Of this country, President William Ruto, where he sits, he knows that I've got nothing against him. But he believes in what I believe in, that as a president, he will come and go. We as politicians will come and go. And when all this thing is done, it is our children. It is our children who will be able to live with the consequences of bad laws that we are making. The person is saying that tutawacha manyumba, Mr. Speaker, the person saying that tutawacha manyumba, Mr. Speaker, is somebody who is enjoying serious mortgage, is somebody who is enjoying serious mortgage, and he knows very well that this particular proposal that we are having here is people in Embu are staying in villages. The president is proposing that the houses that are being made are made in Nairobi, not villages, where his people are living in thatched houses, where his people are living in...
Senator Eddy, do you want to be informed?
Mr. Speaker, can you protect me? My time is still here.
Do you want to be informed?
Mr. Speaker, may you protect me?
Order, order, Senator, order, Senator Abbas.
Mr. Speaker.
Your time is up, Senator Eddy. You are protected, Senator Eddy, but your time, unfortunately, is up. Resume your seat. Resume your seat, Senator Eddy. Order, order, Senator. Order, order, Senator Karungo. Order, please. Order, honorable members. Let us give an opportunity to members who've been given the time to speak. Senator Mundigi.
Asante Bwana Spika kwa kunipa ruhusa niweze kuchangia mambo ya kujenga manyumba, na ningetaka kusema kama kuna watu hawafai kukataa mambo ya manyumba ni Senator Oketch na pia Senator Ledama, kwa sababu mwaka wa 2005 nilikuwa huko Kisii, pahali inaitwa Gogo, pahali na Migori, pahali hakuna chochote. Kwa hivyo ningeomba kama serikali ya Kenya Kwanza, kitu ya kwanza ile kaunti ya Kisii nyumba ingeanza huko, kwa sababu hakuna tofauti sana kubwa sana ya Embu na Kisii. Na ninakumbuka vizuri mambo ya manyumba, watu 150,000 wameajiriwa, ni vijana wetu, ni wasichana wetu, wengine ni watu wa kujenga, wengine ni watu wa stima, wengine ni watu wa kusafisha. Kwa hivyo saa hii hata hakuna ukora vijijini na kila kona zote. Kwa hiyo naunga mkono kaunti zote zile zinaendelea kujenga manyumba, kwa sababu kaunti nyingi najua saa hii mijengo inaendelea ni nyumba karibu 2,000. Hiyo ingine naunga mkono kwa serikali ya Kenya Kwanza kwa ile kazi inafanya, na inaomba iendelee hivyo kwa kipindi ya miaka ile itakuwako miaka 5 na ingine miaka ile ingine miaka 10. Kwa serikali ya Kenya Kwanza itapitisha hiyo mambo ya kujenga manyumba iende katika sub county, ndio mambo ya economy iweze kupandika katika county zetu. Nataka kuambia Senate ya Kenya, wale watu wote wako hapa, watu wengi tumetembea, kama mimi nimeenda Colorado, nimeenda North Carolina, nimeenda Dubai. Ile mambo nimeona huko haikuanza saa hii, ilianza na mambo mengi. Kwa sababu nakumbuka hata ukienda kule mambo watu walalamika mambo ya gari, vile mtu analipa kutoka asubuhi mpaka jioni shilingi 100. Kule unalipa masaa 2 shilingi 200, na ikiisha hiyo masaa unaondoka. Kwa hivyo naomba serikali ya Kenya Kwanza, walio wengi na walio wachache tuungane pamoja ndio tuweze kupitisha mambo ya kujenga manyumba, ndio tuweze kupandisha Kenya yetu juu ya economy recovery na kila mambo ingine. Kwa hivyo nataka kukosoa wale walio wachache watuunge mkono serikali ya William Ruto na Rigathi Gachagua kwa hii kipindi ya miaka 5 na ingine miaka 5. Tutaendelea hivyo na tutawashinda, na mambo ya nyumba itakuwa inaonekana kila kona zote. Sio mambo ya manyumba peke yake, kuna mambo mengi inavaa serikali ya Kenya iweze kuangalia. Tumeona mambo ya fertilizer, mambo mingi tumeona. Kwa hivyo tuunge mkono serikali ya Kenya Kwanza. Asante. Sisi watu wa Embu County, nikiwa nimesimama hapa ni Embu County imesimama. Ni mimi Senator wa Embu County Alexander Munyi Mundigi, Deputy Party Leader Democratic Kenya Kwanza. Asante Bwana Spika, naunga mkono.
Order, members, order, members, order, honorable members. Senator Sifuna.
Mr. Speaker, nothing surprises me anymore these days. I have listened quietly in shock as a classmate of mine at the University of Nairobi Law School misleads the House on the provisions of The fourth schedule of